Hawa alisema yule Kumbahenga, wenye akili ni wawili tu. Umeona? Kwa hiyo hawa wote wakiwa mnamuongelea kwenye mambo ya Yanga ni hiyo. Sasa hivi anakwambia oh, sijui finali alichukua hilo kombe yeye, si alipiga akachenyetwa. Ile yetu sisi tunani kwa penati, si baada ya kuwa wachezaji wengi hawana vibali. Toka imeanzisha hii tukimkamata tunamchenyeta tu, tunamchenyeta. Ana quality ndogo. Sisi tunaenda kucheza klabu bingwa kila siku. Yeye anasema ligi ikiisha sijui muulize yeye. Wakati kila ligi ikiisha bingwa mie. Mara moja ligi na JKT, lakini sasa hivi JKT kawa naye kama huyu mnyela wangu. Nikikamata ninapiga. Msimu wa mwaka jana nimepiga 3 nje ndani, 3 3. Msimu wa najipigia tu huyu. Kwa hiyo nyie mkimfuatisha huyu kidogo akiwa anaojiwa yuko kwenye jambo la Yanga, jambo lake la Yanga, ubongo wake kidogo unatika. Ni mwalimu mzuri. Ndio maana hata kwenye comment mnaonaga sijui watu huyu mwalimu wa wapi, watoto wetu wanaangamia. Hapana, hawaangamii.
Nakuja. Wewe unasemaje?
Akiwa hayupo kwenye jambo la Yanga, ukiwa haupo kwenye jambo lako la Yanga, ubongo wako unakuwa vizuri, watoto unawafundisha wanaelewa.
Unasemaje?
Lakini ukiingia kwenye Yanga tu ubongo unatika, unakuwa kama kichasi kichaa, akili una ndugu yangu wewe. Ndio maana mimi kule Kizimkazi nilichana mikaratasi yako baada ya kusema kwamba Yanga kwenye klabu bingwa ndo wanaongoza, alafu akasema wamepiga pasi trilioni 64. Mimi nilichana mikaratasi yake nikamtia na makofi baada ya kuwa hivi. Sasa haya mambo nyinyi, mimi nilikuwa nakaa napata naye tabu, sasa hivi nishamjua ndugu yangu. Mkimpa maiki akiwa anaongea kwenye mambo ya Yanga yake, basi mumvumilie, kwa sababu ina maana hawezi kukupeni nyie uhalisia, anajua anachokifanya.
Mzalamu, leo watu wamefia geto kama nilivyosema. Leo mnasema kama wamefia geto.
Niliona mwalimu anasema kwamba Simba sijui alianza kukimbia Chamazi. Simba baada ya kutoka uwanja wa Uhuru alikuwa hana uwanja, lakini wao walikuwa uwanja wao rasmi ni kule Chamazi. Kwa hiyo kule tukawa tunaenda. Baada ya kuona tutaharibikiwa kwenye mambo yetu ya klabu bingwa na nini, baada ya kuwa mechi ya klabu bingwa wao wakaleta watu wafanye mazoezi. Wale watu wakafu wakaangalia wakasema hii kitu gani? Huu uwanja leo wanaweka watu wanacheza, maana yake nini? Sisi kule tukasema sio rafiki, watatuchafua kule Tanzania. Tukaona tuwanyme kule. Kwa hiyo lakini wao walisema ya kwao. Na ukumbuke kwamba Azam waliwaambia nyinyi mko Zanzibar, tuje huko huko Zanzibar. Wakasema uwanja wetu sie ni huo, tunakuja kukuchenyeteni hapo hapo. Mwisho wa siku wakachenyetwa wao. Baada ya kuchenyetwa tena na watoto wadogo. Na siku zote mimi nakwambieni msungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako utapata naye tabu, lakini yeye kachunguliwa na mtoto mdogo, mtu mkubwa kakaa kachunguliwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipo kabisa. Unajua mtu ambaye mtu mkubwa akifa mji unasambaratika kama ilivyokuwa. Kwa hiyo mkubwa kafa kule, mji umesambaratika. Kwa hiyo wameacha mji, mji hauna mwenyewe, wanadandadanda wanavyoona kwamba wakija hapa watapata matokeo, lakini hichi kiwanja ni kigumu kuliko wanavyodhani. Uwanja hauna haja ya kuseti seti, uwanja unapiga pasi za haraka unaondoka. Sasa wale sasa hivi unawaona wachezaji wao miguu imebongonyoka, kina Aziz Ki, unawaona kina nani sijui yao yao Tuhula hapati hata nafasi, maskini akikaa anaumwa kila siku kwa ajili ya ndano. Huu atafanya nini? We hapa unadhania Azizi ya seti ya kwanza, ya pili au timu pinzani labda wale wanaowadhamini GSM. Lakini timu ambayo inakuja inataka, na mimi nakumbuka mara ya mwisho nilikwambieni Tabora akitaka ushindi pale anaupata. Aliyokula kala. Hicho kipolo kinaweza kikampalia, kimempalia akijampalia. Ile ndio hali ya timu yao kule nyuma kule, kama hayuko yule mwanajeshi tu Baka, basi kule nyuma pakacha, ukitia maji yanavuja. Kwa hiyo hamna kitu. Mechi ijayo ilikuwa anakuja kucheza na Fountain Gate. Umeona?
Ndio.
Alikuwa anaumia tena kwa sababu Fountain Gate wanataka nafasi ya 4.
Kwa Mzalamu, wewe uamini kama wao shida ni uwanja?
Wanataka 4. Shida sio uwanja.
Shida nini?
Wachezaji washachoka, wengi wazee, quality ilokuwepo isha tayari ishadhoofika na ndano, basi ndio hivyo. Si umemuona akakimbia hapa kaenda huko kwa Kisugu. Si mnasikia huko anabwata? Huko kazoea na Kisugu kubwatizana, lakini ukimpiga maswali ya kichwa anajinamia.
Kwenye mambo ya Yanga yake anakuwa akili yake sio nzuri. Kwa hiyo mumvumilie, na mashabiki wenu nani wasikilizaji wenu wamvumilie. Ndugu yangu mwalimu ndo alivyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo Mzaramo unawakaribisha kwenye uwanja wa KMC.
waje, uwanja sio wetu, uwanja ni wa hapo. Ungekuwa uwanja wa kwetu Mo Arena kule Bunju, hao wasingesubutu kuja kwa sababu itakuwa tabu tu. Lakini hapa hapa KMC kwa quality yao haiwezi kufanya vizuri. Wamekimbia kule wanasema uchawi, wamekimbia kule wanasema wanatizamwa wanavochomana sindano. Kwa hiyo ina maana wamekimbia na hawataki kamera. Hapa nimemuona meneja anasema wanafunga kamera. Unajua na hii wafanye, unajua hii kiwanja kina nani kwa kodi zetu wananchi. Sasa watu wakishaanza kuchimba chimba kufukia mbuzi na nini, kamera ziongezwe, ziwekwe kote, ili mradi uwanja tu nusuru, la sivyo utaona kapeti limekatwa chini, watu wamechimba. Tunawajua sisi wale, tunawajua kule wamekimbia kwa sababu ndo walikuwa wanaelekea huko. Kwa hiyo ina maana
Wanasema wameshinda wengine, mmekaa kileleni nyinyi.
wameshinda.
Wengine mnashangilia nyinyi.
Hiyo kauli ya mkosaji hiyo. Hiyo kauli ya mkosaji hiyo. Hata mwingine anaweza kusema bwana huyu kanipiga kwa tabu, lakini kanipiga kwa tabu. Mimi nina michezo mingapi?
10.
Nina michezo mingapi mimi?
10.
Nani kakwambia 10? 10 9. Pointi nilizokuwa nazo mimi na yeye kacheza michezo hiyo hiyo. Mara ya kwanza walikuwa wanasema ukiona Ngogwe anaongoza basi hajacheza. Sasa hivi hiyo kauli hakuna, na kauli ile ya ubaya ubwege sasa hivi hakuna. Hamna yoyote atakayemwambia ubaya ubwege. Ukiwauliza ubaya wanakwambia ah, kweli ubwela. Huu ndo ubaya ubwela. Tunakwenda sasa hapa ndo tunakuja kukafini kabisa, wallahi wabillahi. Hapa itakuwa balaa. Sio wacha twende Kandaziwa tukachukue pointi tatu zetu. Yeye hapa sasa atakuwa anapaogopa hata ratiba akipangiwa hata na. Unaona wamekwambia wachezaji wao wanachoka. Kocha anakwambia sijui mechi siku tatu. Sisi tulikuwa siku tatu tunasafiri, tunaenda kucheza huko nje. Siku tatu tunacheza na tunaokota pointi tatu. Kwa hiyo acha tuendelee. Mvua inyeshe tutaona panapovuja. Ubingwa mwaka huu wetu. Furaha lazima kwa sababu Simba yangu inanipa raha. Simba yangu inanipa raha. Kwa hiyo furaha lazima. Si mmemuona akasema gari yake hii sijui muichome gari yake. Hapo ndo mnamuona. Ndio maana nilishindwa kuvumilia nikiwa kwenye gari yangu na yeye kusema vile nimeshindwa kuvumilia. Lakini mwalimu jamani mumzoee.
Bana, shukrani mzee.
Hawa alisema yule Kumbahenga, wenye akili ni wawili tu. Umeona? Kwa hiyo hawa wote wakiwa mnamuongelea kwenye mambo ya Yanga ni hiyo. Sasa hivi anakwambia oh, sijui finali alichukua hilo kombe yeye. Si alipiga akachenyetwa. Ile yetu sisi tunani kwa penati. Si baada ya kuwa wachezaji wengi hawana vibali. Toka imeanzisha hii tukimkamata tunamchenyeta tu, tunamchenyeta. Ana quality ndogo. Sisi tunaenda kucheza club bingwa kila siku. Yeye anasema ligi ikiisha sijui muulize yeye. Wakati kila ligi ikiisha bingwa mie. Mara moja na JKT, lakini sasa hivi JKT kawa naye kama huyu mnyela wangu. Nikikamata ninapiga. Msimu wa mwaka jana nimepiga tatu nje ndani, tatu tatu. Msimu wa najipigia tu huyu. Kwa hiyo nyewe mkimfuatisha huyu kidogo akiwa anaojiwa yuko kwenye jambo la Yanga, jambo lake la Yanga, ubongo wake kidogo unatika. Ni mwalimu mzuri. Ndio maana hata kwenye comment mnaonaga sijui watu huyu mwalimu wa wapi, watoto wetu wanaangamia. Hapana, hawaangamii. Akiwa yupo kwenye jambo la Yanga, ukiwa haupo kwenye jambo lako la Yanga, ubongo wako unakuwa vizuri, watoto unao.